Mheshimiwa Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika Job Ndugai wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ukiwa leo ndio mwenye shughuli kubwa kidogo ndani, pamoja na mawaziri wote mliopo, ndugu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, viongozi wengine mbalimbali wa serikali, Mama Maria Nyerere na Mama Sokoine, tunashukuru kuwa nanyi leo hapa, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa dini, ndugu zetu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutujalia siku nyingine leo kukutana na kuweza kufuata zile hatua mbalimbali zinazosimamisha viongozi wa serikali. Leo hii tumeapisha wakuu wa mikoa, lakini na viongozi wengine wa maeneo mbalimbali. Kwa wote mlio hapa na mlioteuliwa, hongereni sana. Nasema hongereni kwa sababu Tanzania inakaribia watu milioni 60 na labda 15% ya hao wangefaa kuteuliwa nafasi hizi. Na ukichukua 15% ya hao ni watu wengi kidogo, lakini Mungu ameelekeza mteuliwe nyie. Ndio maana nimesema hongereni, lakini mjue kwamba mmebeba mzigo mzito pamoja nanyi kule mnakokwenda. Na kwa sababu uongozi ni kazi ya Mungu, ni imani yangu kwamba mnapokwenda kufanya kazi zenu mtasimama na Mungu pia. Kwa upande wa wakuu wa mikoa, mengi yalishasemwa, na kwa kuwa tutakuwa na kikao cha kazi baada ya pirika za kuapisha na kupiga picha, tutarudi na wakuu wa mikoa tuwe na kikao cha kazi, lakini hata wale wengine ambao mmeteuliwa, naomba wote turudi tuwe na kikao cha kazi hapa ndani. Kwa hiyo mengi yalishasemwa na mengi tutaongea pale kwenye kikao cha kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu niungane na walionitangulia kusema, kuwapongeza sana sana kwa kuteuliwa kwenu, lakini kusisitiza wajibu wenu mnapokwenda kufanya kazi. Na nadhani kwa sababu nina nafasi kubwa ya kusema nanyi leo, niishie hapa. Tutakutana kwenye kikao cha kazi. Asanteni sana. Samahani, naomba tukae. Na moja ambalo lazima niliseme hapa. Moja ambalo nataka kulisema hapa ni kwamba nimefanya mabadiliko kwa wakuu wa mikoa wawili. Mheshimiwa Kafulila ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na Mheshimiwa John Mongella, yuko wapi? Yupo. Ambaye alikuwa nimemteua kama mkuu wa mkoa wa Simiyu. Sasa nimeamua Mongella kwa sababu ulikuwa unaongoza mkoa mkubwa na ambao ulikuwa unaendelea kuwa jiji, na Arusha ni jiji, utakwenda Arusha. Na Kafulila kwa sababu ndio anaanza, alikuwa rasi ndio anaanza kuwa mkuu wa mkoa, wewe utakwenda Simiyu. Kwa hiyo nimefanya tu mabadiliko hayo, maelekezo mengine tutapeana Ndani ya kikao cha ndani. Asante sana.